Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Yes, hii ni Mpenja TV. Karibu mwanamichezo mwenzangu tuweze kuzungumza yale yote yanayohusu michezo. Si tumejichagulia kaengo ketu, alafu si tumeamua kuzungumza michezo pekee. Mimi naitwa Seleshuda, tutakuwa pamoja hapa leo na Salum Mnolela, mchambuzi wa mpira huyu, tuweze kuangazia yale yote yanayohusu michezo. Sisi Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na Leon Bet. Ili ndo chimbo ambalo huwa linaongoza kutema washindi. Unaweza kujisajili sasa kupitia www.leonbet.co.tz au ukatumia promo code ya Baraka Mpenja ambayo ni 444. GSM Water tuko nao pia na GSM Lemon Pop tuko nao, vinywaji bora kabisa hivi kutoka kampuni ya GSM Beverage na sasa vinapatikana madukani kote. Salum Mnolela huyu hapa, huyu tuko naye. Brother, mambo vipi?
Shwari vipi ndugu yangu?
Fresh, karibu tena.
Nashukuru sana.
Kabla ya yote bwana, mimi nataka nikupe hongera kubwa sana. Tumeona jana klabu ya Yanga ikimtambulisha Clement Mzize, lakini katika video yao ambayo wametumia pale kumtambulisha Clement Mzize kuna sauti yako pale ukiwa unaitetea klabu ya Yanga kwenye sakata lile ya Mzize kuondoka kubaki, sakata ambalo lilikuwa na mambo mengi kidogo. Kabla hatujafikia huko, mimi nikupe hongera sana kwa hili.
Nashukuru.
Mimi nataka nifahamu kwenye hili sakata, kabla ya kuposti klabu ya Yanga kuiweka katika akaunti yao, ilikuwa planned, labda mliwasiliana, bwana tunatumia, tunaweka, tunafanyaje, au na wewe kama mimi tulistokea tayari jambo lipo mjini?
Swali zuri sana, sikutegemea. Mimi kiukweli mimi mwenyewe alini surprise. Unajua mimi napewa ile taarifa ya kwamba bwana kuna, yani mtu alionipigia ni mtu wa nyumbani mtaani, ni mtu ambaye tunafanya naye mazoezi. Kwa hiyo alikuwa uwanjani muda ule, akaniambia bwana, akanipigia simu, ilikuwa inaita kwa sababu nilikuwa kwenye set, nilikuwa kwenye kipindi. Sasa sikuipokea. Baadaye akapiga tena wakati kuna mapumziko ndo nikapokea. Bwana vipi? Akaniambia bwana kuna sauti yako naisikia Yanga wameiposti. Sasa kwa sababu alinipa kwa ufupi tu akuniambia issue nzima ipoje, kwamba walimtambulisha. Sasa nikamwambia sasa muda huo natakiwa nirudi tena hewani. Kwa hiyo nikamwambia ngoja nitakucheki. Sasa baada ya kurudi hewani nikawa nafaa kipindi jasho linanitoka kweli kweli. Yaani kwa sababu yani nimefanya nini? Unajua yani imekuwaje? Kwa sababu kitu kama kile nilikuwa sikutegemea, kwa sababu nilikuwa najua kama issue ni nzuri labda wangenishirikisha. Si ndio bwana Mnolela kuna hivi tutatumia nini? Sana mimi nikafanya nusu saa ambazo nilizifanya kwa hali ngumu sana. Unajua kwenye kipindi inabidi uoneshe upo sawa, ila kwenye moyo haupo sawa kwa muda huo. Nikasema hapa nikishuka tu pengine leo kwenye seti polisi wapo nje. Nimekosea nini mimi? Kwa hiyo baadaye nashuka, akaja mtu mwingine sasa kuja kunionesha kwamba bwana hii hapa ile sauti. Sasa alivyokuja yule mtu alikuwa anakuja kwa bashasha, nikaona okay, hii habari njema. Kwa hiyo sasa ndo kusikiliza ndo nasikia sasa mimi nilikuwa na tunazungumza, yani kama tunapokezana ya mimi na Tunu Hassan Shenkome kwenye kipindi cha eSport usiku. Sasa ndo mle okay, nikavuta picha kwa sababu ilikuwa ni kama kipindi tulifanya kama mwezi nyuma nakumbuka. Yani hata nishasahau kama niliongea vile vitu. Kwa hiyo nika okay, siku tuliongea, ni sio kwamba labda ilikuwa nimeongea leo afu wale wamemtambulisha jana. Yani na maana yake kwamba idara ya habari ya Yanga ile clip kama walivyoisikia mara ya kwanza wakaichukua wakakaa nayo. Umeelewa? Kwa sababu kwa wakati ule tuwe tu wa kweli. Sasa hivi ndo naona wengi wanabadilika kusema, lakini kwa wakati huo walikuwa wanaonekana Yanga kama ni watu fulani hivi wabaya kwa Mzize. Yaani ile hawamtendei yake, si unajua zee wamwachie kijana nini wengi. Sasa mimi nilikawa nipo kwenye engo ya upande wa Young Africa. Kwa hiyo inaelekea walivyosikiliza ile akina Kamwe hizo akina Plivo akaona hii mbona huyu mtu anachozungumza ni kitu ambacho kina mashiko, hebu ngoja tu tukae nayo. Kwa hiyo mimi mwenyewe wamenifanyia kama surprise. Yaani mimi mwenyewe nimeongea na Ally jana baada ya ile clip kutoka. Ndo kwa sababu nikabwana ikabidi nimcheki bwana, kaka vipi bwana? Vipi? Nikamwambia bwana mbona nani bwana? Kwanza sikutaka nikamwambia bwana kwanza bwana shukrani kwanza kwa hivi, lakini ni surprise. Akasema sisi tulijua tungekwambia wewe ungeanza. Kwa hiyo sisi tumeona tuipige vile alafu utaona. Kwa hiyo mwisho wa siku nilifly na kiukweli yani iliniongeza kitu, yani imenipa kitu.
Kwako sasa mapokezi ya ile baada ya kwenda mjini kuangalia club kama Yanga ni Giants kwa hapa Afrika, kwa Tanzania pia inafanya vizuri, akaunti yao ni akaunti kubwa. Kuangalia sasa wao idara ya habari kulichukua lile jambo, kuona kwamba wewe uko upande ule na maneno mazuri umeyasemea na kuipandisha pale, wewe kwako mapokezi yalikuwaje?
Kwanza mapokezi nimepokea vizuri mno kuliko watu wanavyofikiri. Yaani mno mno mno, kwa sababu kabla ya ile clip kutoka katika mimi clip zangu ninazofanya kama hizi tunazofanya nyingi, mimi huwaga napenda kusema ukweli kwa Simba, napenda Yanga, Azam na timu zote. Yaani mimi nanyoosha nyoosha. Unakumbuka kabla ya hii sakata lingine langu, nafikiri unalikumbuka, lilikuwa kuna issue niliposti ile mchezaji akajibu yule wa Young Africa Israel akajibu.
Israel Mwenda
Sasa kwenye ile issue washabiki wengi wa Young Africa waliongea maneno mengi sana. Unajua wewe sijui hivi una upande wa unaosema labda upande wa Simba wewe wa pili na nini umetumwa wewe, kuna neno maarufu sasa hivi limekuja winga, wewe winga tu, umeelewa? Sasa ilivyokuja ile ya jana ikaonesha hata wale walikuwa wanaamini labda mimi nilizungumza vile kwa mwenda labda niko upande wa pili, kwa hiyo kuamini kumbe huyu ambao wale hawafuatilii sana klipu zangu mpaka akutane nao. Unajua wapo sasa hivi watu wengi wanasikiliza leo mno, mimi naongea karibu kila siku. Leo Mnolela anaongea nini? Sasa wale ambao wanakutana nazo mara moja moja ndo wakawa kumbe tulivyokuwa tunamfikiria sio, ikiwa sisi tunasema hivyo afu klabu yetu kabisa wanampost huyu mtu, maana yake angekuwa labda wa upande wa pili wasingefanya kitu kama hiki. Kwa maana hiyo kwamba wanasikiliza, wanaona, kwa sababu kuna siku alikuja afisa habari Kamwe ofisini kuja kufanya kipindi, nilikutana naye na nilizungumza naye kusema kweli, akaniambia kwamba okay, unafanya vizuri sasa hivi Mnolela, na kufuatilia, sio kwamba sioni. Kwa hiyo ilijua Ali kabla ya kuwa msemaji wa Yanga, wakati kipindi kile yuko mchambuzi, yuko Azam pale, alikuwa na mdogo wangu Tobias Sebastian wa Simba. Nilishawahi kumwambiaga mimi katika moja ya wachambuzi na wakubali sana kuwatazama kama role model wangu pamoja na Ally Kamwe. Kwa hiyo kuna siku akafanya mpango tukakutana, mimi nikamwelezea bwana hivi na hivi, bwana kaka alikuwa Kamwe, kuna Garibu pia nishakutana nao wote, nishakuelezea. Okay, basi sawa. Kwa hiyo tulianza kujuana huko, lakini baadaye ndo mwenzetu amepata nafasi pale. Kwa hiyo kile alichokifanya nafikiri ni pia yeye ku appreciate kile ambacho mimi nakifanya pia kwenye hii karia yetu ya mpira. Kwa hiyo mimi kwangu nimechukulia kwa ukubwa sana lile tukio ambalo watu wengi wasema bwana vipi au kupata chochote sijui kupitia ile klipu, yani wakimaanisha hela. Nikamwambia no, sijapata chochote, lakini walichonifanyia Young Africa kwenye kupitia ile klipu ni kikubwa kuliko wangenipa iko chochote. Unajua mtu heshima ni kubwa kuliko akikupa hela bila heshima. Kwa hiyo ile tu maana yake wame appreciate kile ninachokifanya. Unajua Young Africa ndio timu kubwa Tanzania, si ndio? Timu ina makombe mengi na nini, timu kubwa kwa kuanzishwa. Jana nilivyopostiwa ile, takribani nusu ya Watanzania wote jana ya sauti yangu mimi kupitia kwa Young Africa, ambao mimi sijawafanyia kitu chochote, sijafanya yani chochote mimi kikubwa kwenye nchi hii kuhusu mpira sijafanya bado, lakini wameweza wao. Kuna sio tu ilikuwa wameposti Young Africa, hata Kamwe mwenyewe kwenye akaunti aliposti kabisa.
na mashabiki wengi pia waliweza kuriposti.
Kwa hiyo Kamwe tu peke yake unajua na followers milioni 4, umeelewa? Kwa hiyo bado hao Young Africa, kwa hiyo ndio utajua kwamba jambo langu lilikuwa ukubwa kwa kiasi gani. Ndio maana mimi binafsi ukiacha yote, hata kama sijui hujapata hela na nini, siwezi kuacha kuishukuru Young Africa kwa kile ambacho walichokifanya. So hata wewe umeniita leo kutaka kunioji, kuna kujua imekuwa kuwaje, kwa sababu kama hivyo watu wengi labda walijua mimi Yanga walinipanga au ilikuwa sijui kusema hivi. No, mimi mwenyewe amenisurprise. Kile ni kipindi clip kabisa ile umeisikia mimi na Tunu pale tuko kwenye kipindi studio. Sisi wenyewe tumeitafuta ile clip mpaka tumeikosa. Hii clip ilikuwa yaani kila mtu kwa wakati wake kaitafuta tumekosa. Lakini naikumbuka ile siku tulifanya vile mimi na dada Tunu Hassan Shenkome.
Mnolela, turudi sasa kwenye sakata lenyewe lilivyokuwa. Sakata la Mzize lilichukua nafasi kubwa sana nchini hapa.
Lilichukua vichwa vya habari, mitandao na watu wachambuzi walisemea kwa kina sana sakata lake. Na ilifika point tukaamini kuwa Mzize pengine msimu ujao hatoitumikia klabu yake ya Yanga. Ofa zilikuja nyingi za fedha nyingi, lakini hatimaye sasa Mzize amebakia katika klabu ya Yanga na Yanga wameconfirm hilo jana. Kwa upande wako, Mzize kubaki Yanga tunamhesabu kuwa pengine anaenda kufeli, pengine alipaswa kuondoka zaidi kwenda nje ya Tanzania, ama inakuwaje?
Unajua hili sakata ndugu yangu lilivyokaa, limekaa kwa mitazamo tofauti. Alafu katika hiyo hiyo mitazamo kuna mtazamo pia wa kishabiki unaingia ndani hapo hapo. Sasa katika mtazamo wote ukichanganya na mtazamo wa kishabiki ndio unaharibu. Ila ukitazama kwa mtazamo wa kimpira utaona ni jambo ambalo wala alikuwa gumu wala sio la kumlaumu mtu yeyote, kwa sababu Young Africa wao walichofanya ni kumbakisha mchezaji wao muhimu kwenye timu yao. Kwa sababu timu yoyote ambayo iko makini, timu kubwa inataka kushindana pia kimataifa, silaha yako ya kwanza lazima uweze kuwa maintain wale wachezaji wako wakubwa kwenye timu yako. Sasa yani ukienda kote ukiuliza, hakuna timu ambayo inaweza kufanya kitu hiki. Yanga kwenye msimu uliopita wachezaji wao muhimu wa Yanga ukiwataja watano, Clement Mzize atakuwepo ndani kwa sababu ndo top scorer goli 14. Kulikuwa kuna Aziz Ki pia, kulikuwa kuna Diarra, Pacome, kulikuwa kuna nani Khalid Aucho kwenye midfield. Sasa katika hao wachezaji wao muhimu wawili wameshaondoka kwenye timu. Azizi kauzwa, Aucho ameachana naye. Umeelewa? Manake wamebaki hao watatu katika muhimili wa watu watano tunaozungumza. Sasa hivi ni ngumu sana Yanga kukuuzia wewe Diarra, kukuuzia Pacome, kukuuzia Mzize. Ni ngumu kuwaondoa hawa wachezaji wote kwa sababu huwezi hujui hawa wageni kama watakliki au watafiti kwenye timu. Kwa sababu tunao mifano ya watu waliorudi. Huyu dogo mwalimu umeona kaenda, huyu karudi nyumbani. Kwa hiyo inawezekana ikawa yeye mwenyewe alivyoongea na Young Africa, alivyoona mazingira kwamba okay, hawa ni watu wazuri kwangu, let's say. Inawezekana huko nje nikaenda, lakini nikaenda kwa timing nzuri. Umeelewa? So timing hii, yani nikapata timing nzuri ndio nikaenda kushine zaidi kuliko nikakurupuka tu kwenda nikaenda kule vimebuma, nimerudi tena nyumbani, mwisho wa siku shughuli imeisha. Kwa hiyo kuna hiyo sehemu pia ambayo watu pia hawataki kuiona engo hiyo, kwamba sio tu akienda nje mchezaji lazima afanikiwe. Unaenda nje, je, unatakiwa uangalie okay, pale ninapoenda inakuwaje? Sio tu kwenda kuchukua hela. Na ndio maana Yanga amwambia shida si hela, sisi tunakuongezea hela hiyo hapo. Yanga unajua Mzize hajaongezwa mkataba, kaboreshewa tu maslahi yake. Umeelewa? Ila miaka yake iko pale pale. Maana yake nini? Kwamba una hawajamuongeza kwamba okay, cheza na huu kwa mshahara huu. Kama ukiongeza hapa juhudi, tunaweza pia tukakuuza kufanya business, kwa sababu mimi naamini ikija timu ambayo imekuja na dau la maana la kueleweka, Yanga Mzize wanamuuza. Hata hivi hivi sikaongeza mkataba hapa hapa, waje timu na bilioni 5 6 hapo Yanga wanachukua.
Kwa hiyo kwa kauli rahisi, kwa Mzize hajafeli kubaki Yanga.
Hajafeli. Kafeli vipi bwana? Mtu anachukua mshahara mzuri, yaani Mzize Yanga hajafeli kwa nini? Anachukua mshahara mzuri, ana uhakika wa kucheza kwenye timu yake, ana uhakika wa kushiriki michuano ya kimataifa. Sasa huyu kwa sababu hata Esperance akienda atapata mshahara mzuri, atacheza kimataifa, ila hana uhakika wa kucheza.
Hayo ni maneno ya Salum Mnolela. Yeye anasema kwamba Mzize kubaki Yanga ni mahala sahihi kwake, sivyo ambavyo kama watu walivyokuwa wakizungumza kwamba bwana inabidi kijana aende mbele zaidi, kubaki Yanga amefeli. Hapana, yeye anasema kubaki Yanga kwake ni mahala sahihi zaidi kwa sababu ameboreshewa mkataba wake, ana uhakika wa kucheza mashindano ya kimataifa, kwa bado inabaki kuwa ni sehemu sahihi zaidi. Salum Mnolela, tuendelee bwana na kijana wetu huyu ambaye tumemzungumza hapo, Selemani Mwalimu. Mnyama amemtambulisha rasmi kwamba atakuwa pale kwa mwaka mmoja kutokea klabu ya Wydad pale. Kijana sasa Ameenda amerudi. Pengine yale tulikuwa tunayataka kwa Mzize yametokea sasa kwa Mwalimu. Story pia zimekuwa nyingi kwamba kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kijana kurudi nyumbani ni hajafeli kwa sababu ametoka timu ndogo Wydad, amekuja Simba timu kubwa kwa ubora. Kwa upande wako maoni yako ni yapi kwenye sakata la kijana wetu huyu Mwalimu?
Sasa umeona hapo? Ndio maana nasema hivi vitu vinakuja na hisia, yani ushabiki. Mwalimu kutoka Wydad kuja Simba yeye hajafeli. Ila Mzize kutoenda Esperance kubaki Yanga ndio amefeli. Yani watu kwambia issue ya nafasi tu, kwa sababu sasa Wydad huwezi kuifanisha na Simba bwana, hata siku moja. Yani hiyo ukiacha hiyo nafasi hizo walizokuwa sasa hivi, ila Wydad ni kubwa kuliko Simba kwa kila kitu. Wydad wana pesa kuliko Simba. Wydad wameshashinda hiyo ligi ya mabingwa, wameshashinda hiyo shirikisho ambayo Simba wanahangaikia tu hiyo klabu bingwa kucheza hata nusu tu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hiyo sometimes issue ya nafasi rank huaga tu inatokea. Leo hii tunavyozungumza nafasi kwenye timu zile kwa ubora, Manchester City iko juu ya Man United. Sasa utasema City ni wakubwa kuliko United kwa mafanikio. Umeelewa? Man United ina mafanikio kuliko City na vikombe vingi vya UEFA, vikombe vingi vya ligi, sijui FA, sijui Carling Cup, kufungwa kafungwa nyingi City. Umeelewa? Lakini kwa sasa tunavyozungumza City yuko pale juu. Umeelewa vizuri, lakini sio kwamba eti yeye ni timu kubwa kuliko Man United. Kwa hiyo hiyo sometime namba hizo ni namba tu, ila bado Wydad utabaki kwa Wydad na hata mishahara. Yaani mchezaji mwenyewe yule yoyote hata wa Simba pale. Weka hapa Wydad, hapa Simba, hapa kuna timu zinakutakeni ziuone kundi kubwa litaenda huku au litaenda. Wakosei heshima Simba no. Lakini tunazungumza uhalisia. Kwa sababu hata mwalimu tunavyo sasa, unaona hapo sasa mwalimu ameshindwa Wydad, anatolewa kwa mkopo mchezaji ambaye kule mkopo wake Simba. Umeona watu wanapika pilau huko vigelegele, tumempata bonge la striker. Sasa hapo unafananishaje timu za staili hiyo ndugu yangu?
Tutazame nafasi sasa ya Selemani Mwalimu kwenye kikosi cha Simba. Tayari pale kuna steka refu kuliko goli, namzungumzia Mukwala huyu, bao 13 msimu uliopita, na alikuwa na nafasi finyu kweli. Lakini pia tuje kwa Jonathan Sowah, nusu msimu tu yeye naye amefunga goli 13. Tunaiona nafasi ya Mwalimu katika klabu ya Simba,
Mwalimu kucheza anaweza, lakini sio striker wa mwisho, yani namba 9 pale. Kama Soa atakuwa fiti, yani atakuwa fiti au atakuwa anaruhusiwa kucheza huo mchezo. Yani ukiweka hapa Soa, mwalimu sioni kama Jonathan nani mwalimu anaweza kupenetrate kwa Soa kwa eneo hiyo, lakini uzuri wa mwalimu anaweza kucheza nafasi nyingine. Yani tushaona anaweza kucheza nyuma mshambuliaji, anaweza kucheza pembeni. Hata mechi nyingi za Wydad za FIFA Club World Cup tulizoona anatokea pembeni. Kwa hiyo kama mwalimu atamchukua Fadu kwa ajili ya kumtumia pembeni au nyuma mshambuliaji, anaweza kuanza kucheza. Ila kama mshambuliaji kinara pale sioni nafasi hiyo. Kama Jonathan Sowah atakuwa fiti na atakuwa anaruhusiwa kucheza. Umeelewa? Lakini kama mwalimu kocha atataka tutumie sasa kocha na mwalimu hapa. Kocha atataka kumweka striker namba 9, basi atakuwa backup ya Jonathan Sowah.
lakini hata nyuma ya mshambuliaji tayari tumeona kuna ongezeko pale la Neo Maema, lakini kuna mfungaji bora wa msimu uliopita Ahoua, lakini pia pembeni kuna Kibu Dennis, kuna Mohamed Bajaber, lakini pia kuna Mpanzu. Nafasi ya Mpanzu ni constant, inabaki winga moja. Sio bado Mwalimu anabaki kuwa kama backup katika kikosi cha Simba?
Yaani haina 100% kwamba atakuwa backup. Kwa sababu ndio maana nimesema kwamba uzuri ana uwezo wa kucheza pembeni. Kwa nini tunaweza tukasema mtu kama Mukwala ni rahisi kuwa backup? Kwa sababu hawezi kucheza pembeni. Yaani yeye anacheza hapa. Ndio, yani mwalimu anaweza akatumika kama Mzize anavyotumika Yanga. Clement ni striker kati, lakini ana uwezo pia wa kucheza pembeni. Ndio mwalimu sifa yake hiyo inaweza ikampa nafasi. Sasa yani hapa kuna issue ya kimfumo tu ambayo mwalimu anaweza mfumo gani atataka kuutumia. Unajua katika hawa wachezaji wanaocheza pembeni kwenye mifumo ya kisasa, huu utatu wa juu, Inategemea na mwalimu mfumo wake. Kuna mwalimu anataka kutumia hawa pembeni mawinga pase, alafu na striker mmoja. Ndo kama Simba walivyokuwa wanacheza msimu ulioisha. Sijui Kibu pembeni alafu huku Mpanzu pembeni. Au siku nyingine anakaa huku Mpanzu pembeni, huku utamwona labda anakaa hata yule Chasambi. Umeelewa, anakaa huku pembeni au yule Mutale anakaa pembeni. Mpanzu na Mutale tayari mawinga pase. Lakini Yanga walikuwa winga wao mmoja anakuwa ni midfield, winga wao mmoja anakuwa ni mshambuliaji. Yaani winga moja ya Yanga alikuwa Pacome, winga moja ya Yanga alikuwa anacheza Clement Mzize. Pacome kiasili ni namba 10, namba 8, kiungo wa ndani, lakini ameenda wide. Huyu Mzize kiuhalisia ni striker wakati, lakini kampeleka pembeni. Kwa hiyo hapa sasa tunasema kuna ni mshambuliaji wa pembeni na kiungo wa pembeni. Umeelewa vizuri? Halafu na una winga wa pembeni. Winga ndo yule sasa winga pase. Ndo yule akina au ndo nasema Mpanzu au wa huku pembeni. Kiungo wa pembeni ndo sasa unamchukua Pacome unampeleka pembeni, siku unamchukua Chama unampeleka pembeni, sijui yule John Charles Ahoua unampeleka pembeni, ndo hivyo, au mshambuliaji wa pembeni. Ndo sasa hata Yanga ilikuwa kuna mechi kama sio Mzize atacheza pembeni, hata msimu ile nyuma alikuwa anacheza Mayele na yule Mzambia alikuwa anacheza winga Musonda, anacheza winga moja. Musonda kiasili striker wakati, lakini kwa anacheza. Kwa hiyo Yanga mfumo wao ndo huo, yani winga mmoja anakuwa striker kwa sasa hivi, yani striker kabisa anakuwa anacheza pembeni. Kwa hiyo sasa hapo inategemea. Kwa hiyo sasa Fadlu ili acheze na mwalimu kwenye timu yake lazima na yeye sasa winga moja isiyo ya winga pase au kiungo akae pembeni, akae mshambuliaji pembeni kama Yanga vile. Sasa huku kwa Mzize ndo anaenda mwalimu anaweza kucheza, ila kama hawezi atamsaidia Jonathan Sowah.
Tumalizie na jambo ambalo linatawala sasa hivi katika mitandao ya kijamii, ni kuhusiana na ratiba ya ngao ya jamii, lakini na ratiba ya mechi ya kwanza ya Simba katika klabu bingwa. Tunaona kuna tetesi pengine Simba wakaomba kuto kuwepo kwa mechi ya tarehe 16 kwa sababu ya ugumu wa ratiba. Haijawa official, Simba hawajatamka, lakini tetesi ziko hivyo. Kwa upande wako, unaona ni sahihi Simba kuomba kuhairishwa kwa mchezo huu kutokana na ratiba ya kimataifa, kubanana na ratiba ya ngao ya jamii?
Kama ulivyosema haijawa official, ila ndo tuashumu kama ipo hivyo sasa. Hapa maana tueleweke vizuri. Sio sahihi na mimi nitakuwa wa kwanza kupinga hilo, na tutaki litokee na tunakemea. Na huu kama ikitokea hivyo, ikatokea kweli, utakuwa ndio mtihani wao wa kwanza TFF katika msimu huu pamoja na bodi ya ligi, kwa sababu hii mechi ni ya TFF ya ngao ya jamii. Baada ya hapo zinakuja mechi za ligi ambazo za bodi ya ligi. Kwa hiyo huu ni mtihani wao wa kwanza wanaanza kuupata. Kama hii mechi ikitokea wakaiahirisha au wakafanya vyovyote wanavyojua wao, badilishwe tarehe nini, watakuwa hamna walichobadilisha. Yaani mchezo utakuwa ile ile michezo, kwa sababu tumesema sasa hivi tutafuata sheria na kanuni, basi tufuate sheria na kanuni. Hamna kuoneana sijui aibu, sijui huruma, sijui hawa, no, watu wacheze mechi. Haiwezekani wewe mechi tarehe 16 kwa tarehe 20, au mechi inachezwa Afrika hapa hapa useme mechi sijui mbali siku 4 kwenye mpira. Ndio maana wakasema kuna masaa 72 ya kutoka mechi hadi mechi, imeshindikana masaa 48. Sasa Simba akicheza mechi tarehe 16 hadi kucheza nyingine anapatikana masaa 72 ya kupumzika, yale minimum unayapata. Sasa wewe tena unataka labda useme kwamba mimi kuna hiyo sababu nyingine inatajwa, sijui kwa mfano tukafungwa wachezaji wataingia na hali yao itakuwa ndogo kuelekea mchezo ujao. Kwa sasa useme unaogopa kufungwa labda, ila usiseme kwamba eti no. Tena ndo vizuri. Yaani mimi kwangu kwanza ningekuwa mtu wa Simba au hata Yanga, yani ningeombea sana hiyo mechi tucheze, kwa sababu ndo itawapa test timu zote mbili, kwa sababu kabla huo mchezo hamna mchezo wa maana wa ushindani watakaocheza. Sababu huyu atakuja hapa kucheza tamasha ambalo hata mimi nikitaka naingia kwenye tamasha. Kwa hiyo mechi ile haikupi test.
Mechi ya test ndo hiyo ya ngao ambao mwalimu unaweza ukaiangalia ukaichukulia yes, hiki kipimo kuelekea mechi ya kimashindano. Ukiona unaogopa labda majeruhi, unaogopa kutumia intensity kubwa kwenye game, fanya rotation. Yaani amua, poteza au mechi hii, poteza au ile. Mimi naamini timu zote ambazo Simba na Yanga wanacheza nazo zote wanaziweza za kimataifa. Huyu Mbotswana na yule Mwangola, zote hizo ziko ndani ya uwezo wao.
Salum Mnolela bwana, mimi nikushukuru sana.
Na mimi pia ndugu yangu.
Nikushukuru kwa kuja tena hapa Mpenja.
Oh, in! Wow!